Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, mpenzi wa Mungu, hujambo? Mimi ni mzima, nashukuru Mungu kwa kila jambo. Nikikukaribisha tupate kuelewa mambo mawili ama mambo matatu. Mambo ufanyayo unafanya kwa sababu unataka kumpendeza Mungu ama unafanya kwa sababu ya watu. Mambo ufanyayo ni maelekezo, waelekezwa na Mungu, watii sauti ya Mungu, ama wataka kuwapendeza watu ulio pamoja na wao. Nahitaji tusome kwa haraka Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 13 mstari wa 8. Biblia inasema namna hii: akangoja siku 7 kwa kadri ya muhula uliowekwa na Samueli, lakini Samueli hakuja Gilgali, na hao watu wakatawanyika mbali naye. 9. Sauli akasema, nileteeni hapa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani. Akaitoa sadaka ya kuteketezwa. Hata mara alipokwisha kuitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, kumbe Samueli akatokea, naye Sauli akatoka kwenda kumlaki na kumsalimu. 11. Samueli akasema, umefanya nini? Naye Sauli akasema, ni kwa sababu naliona ya kuwa watu wanatawanyika mbali nami, na wewe hukuja siku zile zilizonenwa, nao Wafilisti wamekusanyika pamoja huku Mikmashi. 12. Basi nikasema, Wafilisti watanishukia sasa mpaka Gilgali, kabla sijaomba fadhili za Bwana. Kwa hiyo nalijishurutisha na kutoa sadaka ya kuteketezwa. Naye Samueli akamwambia Sauli, huyo ni mstari wa 13, umefanya upumbavu hukuishika amri ya Bwana Mungu wako aliyokuamuru. Kwa maana Bwana angaliufanya ufalme wako kuwa imara juu ya Israeli milele. Bwana angeufanya ufalme wako kuwa imara juu ya Israeli milele, lakini sasa ufalme wako hautadumu. Lakini sasa ufalme wako hautadumu. Bwana amejitafutia mtu aupendezae moyo wake, naye Bwana amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe hukulishika neno lile Bwana alilokuamuru. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu Sauli anaangalia, anaona siku zilizonenwa, muda ulionenwa, wakati uliokuwa umetamkwa ya kuwa Samueli atakuja kwa sababu ya kutoa sadaka za amani na kutoa sadaka za kuteketezwa ili aende vitani na Wafilisti. Saulo akaona huo wakati haupo, yani umeisha, na kama umeisha watu wanaanza kutawanyika. Nitafanyaje ili wasitawanyike? Wacha nichukue jukumu ambalo si langu, niingie katika viatu vya Samueli, nifanye kazi ya kuhani. Pendwa mpenzi wa Mungu, aliyenena anajua na anafahamu alichokinena. Kwa hivyo hata kama Samueli amechelewa, uvumilivu uliofaa ungekuwa ndani ya Sauli mfalme wa Israeli wa kwanza. Kumbuka, uvumilivu ni tunda la Roho, na uvumilivu unafaa kuwa ndani ya mtu wa Mungu. Kile umeahidiwa, umeahidiwa kipi? Mungu alinena nini kuhusu hilo jambo? Samueli ndiye kuhani mkuu, ndiye nabii, ndiye anafaa kuwa katika hiyo ofisi peke yake. Sio kwa sababu amechelewa na watu wanatawanyika mtu mwingine aingie. Hapana, neno la Mungu litabaki lile lile, na yeye si kama mwanadamu ati atanena alafu agairi. Mpendwa, mtu wa Mungu alipokuwa amechelewa, Sauli kile angalifanya ni nini? Angezidi kusubiri mbele za Mungu aone kama kile alichoahidiwa kama hakika kitakuja kukamilika, kama alikuwa amechaguliwa kwa sababu ya kuitetea nchi ya Israeli dhidi ya Wafilisti. Basi Mungu mwenyewe amekwisha kuweka lile neno na halibadiliki milele. Maandiko katika Zaburi 113 inasema Mungu mwenyewe, yani neno lake linaishi milele mbinguni, linadumu milele. Mpendwa mpenzi wa Mungu, akishaahidi hakika atatenda. Anaambia Yeremia katika Yeremia 1:12, naangalia natizama kuangalia kulitimiza neno la kinywa changu. Lakini mtu wa Mungu Sauli hajasubiri Mungu ajidhihirishe kama Mungu, lakini ameona kwa hekima yake na ufahamu wake hawa watu ndio watakaosababisha nishinde Wafilisti. Lakini haikuwa hivyo. Mungu ndiye aliyemchagua, sio hawa watu. Na hao watu hata akiwa na wao, basi yeye si chochote pasipo Mungu. Anakataliwa kwa sababu hajamtazama Mungu, ametazama watu. Mpendwa mpenzi wa Mungu, Sauli anaogopa watu ili wasije wakatawanyika, na hivyo anaona tumaini lake ni hawa watu, na hao watu wakitawanyika nitapigwa na Wafilisti. Lakini haikuwa hivyo mbele za Mungu. Mpendwa mpenzi wa Mungu, tusome Samueli wa kwanza 15 mstari wa 14. Maandiko anasema namna gani? Samueli akasema, maana yake nini basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huo mlio wa ng'ombe ninaousikia? Sauli akasema, wamewaleta kutoka kwa Waamaleki, maana watu waliwaacha hai kondoo, watu waliwaacha hai. Kumbuka, Sauli ndio anahudumiwa na Mungu. Nimekumbuka hayo. Sikiza katika Samueli wa kwanza 15 mstari wa 2. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki waliowatendea Israeli, jinsi walivyowapinga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Basi sasa enda ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo. Nenda wewe Sauli, ndio umepewa ile amri, nenda ukawapige. Basi nenda ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msiwaachilie, bali waueni mwanamume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda, haribu kabisa. Lakini hapa anasema Samueli akasema, maana yake nini basi? Huo ni mstari wa 14, hiyo aya ya 15. Hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe ninaosikia. 15. Sauli akasema, wamewaleta kutoka kwa Waamaleki, maana watu waliwaacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri, ili wawatoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako. Hao waliosalia tumewaangamiza kabisa. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, ngoja nami nitakuambia neno aliloniambia Bwana usiku huu. Kuna yale Bwana alikuambia wewe Sauli na hujayatimiza. Sasa ngoja nami Samueli nikuambie yale Bwana aliyoniambia usiku huu ni yapi? 16, 17. Basi Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, hukufanywa kuwa kichwa cha kabila za Israeli? Naye Bwana hakukutia mafuta uwe mfalme wa Israeli? Kisha Bwana akakutuma safarini akasema, enenda ukawaangamize kabisa. Angalia neno kabisa. Wale Waamaleki wenye dhambi, upigane nao hata watakapoangamia. Basi mbona hukuitii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Waamaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa, ila watu waliteka nyara. Ila watu wanakukosesha kwa nini?
Huduma uliohudumiwa na Mungu ni gani? Ni kipi ulichopewa na Mungu? Uliagizwa yapi? Mungu alinena nawe kupitia ndoto akakwambia nini? Mungu alituma mtu wake kupitia na unabii, huduma na ufunuo akasema nini? Je, hawa watu unaosikiza, hawa watu unaowacha wachukue nafasi kubwa kuliko mwenye kukuamuru ni akina nani? Basi wewe Sauli umekataliwa. Mpendwa mpenzi wa Mungu, hebu jioji, jiulize, ni mara ngapi umetii sauti ya wanadamu ukaondokea sauti ya Mungu? Ni mara ngapi kile umesikia ndani yako, kile umehudumiwa, yale umeona katika ndoto, maono, katika ufunuo, umeondokea ukashika lile watu wanalolisema. Unaogopa watasemaje? Watasemaje? Umeambiwa nenda ukapige magoti katika makutaniko ya njia, nenda ukaombee hapo, maana kuna madhabahu unahitaji uvunje. Lakini utaanza kuuliza, itakuwaje? Hao watu wataniona nikoje wakinipata nimepiga magoti katika makutaniko ya njia? Utaabudu watu hadi lini? Sikiza 24 hapo hapo Samueli wa kwanza 15 mstari wa 24. Ndipo Sauli akamwambia Samueli, nimefanya dhambi, maana nimeihalifu amri ya Bwana pia maneno yako, kwa sababu niliwaogopa wale watu nikaitii sauti yao. Anagundua kosa lake akiwa amechelewa. Mpendwa mpenzi wa Mungu, ni hatari sana, ni hatari sana kugundua saa zile umekwisha kuchelewa, maana haujui msamaha utapatikana ama hautapatikana. Maana kwa Sauli haikuwa hivyo, ufalme wake ulimuondoka na kwenda kwa jirani yake, na hivyo ikawa iko namna hiyo. Sikiza mstari wa 30, maandiko anasema, akasema, nimekosa, lakini uniheshimu sasa na kuomba mbele ya wazee wa watu wangu. Uniheshimu sasa na kuomba. Ni Sauli anaambia Samueli mtu wa Mungu, niheshimu sasa mbele ya hawa watu, hao hao watu waliosababisha ukakosa kuitii sauti ya Mungu. Unamwambia mtu wa Mungu kama unamwamrisha, unamwambia niheshimu sasa. Sauli, shame on you. Hukuisikia sauti ya Mungu kwa sababu ya watu. Sasa mtu wa Mungu unataka akose kusikiza Mungu akuheshimu wewe mbele ya wale watu waliosababisha usiitii sauti ya Mungu? Haitawezekana. Akasema, nimekosa, lakini uniheshimu sasa na kuomba mbele ya wazee wa watu wangu na mbele ya Israeli, rudi pamoja nami ni mwabudu Bwana Mungu wako. Basi Samueli akarudi na kuandamana na Sauli, naye Sauli akamwabudu Bwana. Lakini imekuwaje? Amekwisha kukataliwa. Mpendwa mpenzi wa Mungu, kule kutaka kuona ufahari, ile hona na kukubaliwa na watu, jichunge sana, maana inaweza kuwa watafuta kukubaliwa na hao watu, lakini ujapokubaliwa na wale watu, unapopata hona kutoka kwa wale watu, basi kwake Mungu ikoje? Taka sana kibali cha Mungu, maana kibali cha Mungu kitakuelekeza kuyafanya mambo yanayofaa na uitanishwe na watu wa kusudi na lengo na tamanio la Mungu Baba. Si watu ambao wako na ubinafsi, si watu ambao wanataka vyao wao wenyewe, lakini hawana nafasi ya Mungu. Musa alikosa kuingia Kanaani kwa sababu ya nini? Tusome Zaburi 106, Zaburi 106 mstari wa 32. Wakamghadhibisha penye maji ya Meriba, hasara ikampata Musa kwa ajili yao, kwa sababu waliiasi roho yake, akasema yasiyofaa kwa midomo yake. Wakamghadhibisha kule Meriba, huku ambako aliambiwa Musa, nena na jiwe litoe maji, wakampigia kelele.
Hao watu. Twende Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 21. Maandiko yanasemaje? Tena Bwana alinikasirikia kwa ajili yenu, akaapa ya kwamba sitavuka Yordani na ya kwamba sitaingia ile nchi njema, nchi ile njema awapayo Bwana Mungu wenu iwe urithi. Lakini mimi nitakufa katika nchi hii, sina ruhusa kuvuka Yordani, bali ninyi mtavuka na kuimiliki nchi ile njema. Nyinyi watu ndio mliosababisha. Mpendwa mpenzi wa Mungu, yote unayotenda siku ya leo, usipitishe wale watu mbele, usipitishe wale watu mbele kiwango cha kuwa unasahau agano, unasahau kumpendeza Mungu. Nafasi ya kwanza katika maisha yako, mpendwa mpenzi wa Mungu, yafaa Mungu peke yake. Noa alielekeza watu katika safina, akaelekeza pia wanyama katika safina. Kuna Eliezeri mtumwa wa Ibrahimu aliyemchukua Rebeka, alimpeleka wapi? Alimpeleka kwa Isaka. Kwa sababu gani? Ni uaminifu aliyokuwa nao kwa sababu ya bosi wake kwa jina Ibrahimu, maana ndiye aliyemtuma. Akazingatia kile alichokuwa ameambiwa naenda ukafanye, nenda umletee, umuoze kijana wangu Isaka mke huko kwa watu wetu, lakini niapie, huwezi mchukua yeye umrudishe huko, lakini utamchukulia mko huko umlete huko. Na hivyo ndivyo alivyofanya. Hakugeuzwa na lolote lile, hakugeuzwa. Utajiri wote Eliezeri aliyobeba ulikuwa unatokana na Isaka. Utajiri wote aliyobeba apeleke kule umetokana na Isaka. Hivyo ndivyo ilivyo. Leo hii wewe mtu wa Mungu, chochote ulicho nacho, hekima na ufahamu, vipawa na karama, utajiri ulio nao si kwa ajili yako wewe mwenyewe, kunaye yule aliyekupatia. Kwa hivyo wafaa uzingatie sana kutenda mpango wake na kutenda mapenzi yake. Ukitizama kitabu cha Kutoka 33 mstari wa kwanza, ni pale ambapo Kutoka 32 mstari wa kwanza, hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Haruni wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Wamevamia mtu wa Mungu Haruni ndugu yake Musa, maana Musa amepanda katika mlima, ameenda kuongea na Mungu, ameenda kupewa mawaidha kwa sababu ya hao Israeli. Basi ameenda kupewa hata amri zitakazowaongoza, zitakazowagovern watu wa Mungu. Lakini nao wao subira, uvumilivu, jinsi ilivyokuwa kwa Sauli, wanakosa uvumilivu na wanamwendea mtu wa Mungu Haruni, wanamwambia katufanyizie, tutengenezee miungu, tutengenezee kamungu kadogo, miungu, Mungu atakayetuongoza, sanamu. Mpendo mpenzi wa Mungu, akasikiza wale watu. Kilichofuata ni nini? Mapigo. Mpendo mpenzi wa Mungu, ukiangalia katika Luka 19 mstari wa kwanza hadi wa 10, utapata kipofu Bartimayo anajaribu kunyamazishwa na watu, lakini hataki, maana anajua huyo ninayemuita Yesu mwana wa Daudi ndiye ana uwezo wa kunifungua macho tu peke yake, hao watu hawawezi. Ni mangapi umenyamazishwa kwa Sababu ya watu? Ni mangapi yako katika maisha yako yamenyamazishwa na watu? Ni mangapi ambayo ulipaswa kufanya haukufanya kwa sababu ya watu? Ni mangapi ambayo Mungu angekufanyia leo hii kama kipofu Bartimayo, lakini hajakufanyia kwa sababu ya watu? Ni mangapi ambayo watu wameleta katika maisha yako yasiyompa Mungu utukufu, yakakusababisha ukapitia mapigo, yakasababisha utukufu unaofaa ufike katika maisha yako hujafika? Ni mangapi wewe mwenyewe yanafaa kuwa katika maisha yako, lakini kwa sababu ya watu uliwapatia kipao mbele, hayakuwa na hayako katika maisha yako. Mpendwa, hata kuvaa, wengi huwa wanavaa kwa sababu ya watu. Mtu anasema nataka kuvaa kama celebrity fulani, mwingine nataka kusongwa nywele kama celebrity fulani, mwingine anasema nataka kunyolewa kama celebrity fulani. Mpendwa, hata leo nauliza, kuna watu huwa wananyolewa na mtu anakatwa kalaini hapa, maana yake ni nini? Je, Mungu ametaja hayo? Unamfuata Mungu ama unamfuata mwanadamu? Nataka niwe nikivaa nguo kama mtu fulani, nataka viatu kama za mtu fulani, nataka niwe nikitembea kama mtu fulani. Wengine wanasema majority rule, hao watu wengi ndio wenye usemi. La hasha, msemi wa mwisho, the final, ni Mungu peke yake. Usiambiwe ati kwa sababu ya walikuwa wengi ndiposa usemi tunafuata hao. Hiyo ni hekima na ufahamu wa hii dunia. Msemi wa mwisho ni Mungu peke yake. Yule ambaye ako na uwezo wa kutamka na iwe ni Mungu peke yake. Usiambiwe tutafuata wingi wa watu. Hapana, huo ni usemi wa hii dunia. Usemi wa mbingu ni Mungu anene, neno lake ndiyo final. Akishasema, hata katika mwanzo wa dunia aliposema na iwe, ilikuwa, hakukuwa na kitu cha kubishana. Mpendwa mpenzi wa Mungu, je, unayoyafanya unafanya kwa sababu ya watu? Je, hicho ambacho haukukosa kukifanya ulikosa kukifanya kwa sababu ya watu? Mpendwa mpenzi wa Mungu, Yohana 2:23. Yohana Mtakatifu 2:23, maandiko yanasema namna hii: hata alipokuwepo Yerusalemu kwenye sikukuu wakati wa Pasaka, watu wengi waliamini jina lake walipoziona ishara zake alizozifanya. Lakini Yesu hakujiaminisha kwao, kwa kuwa yeye aliwajua wote, na kwa sababu hakuwa na haja ya mtu kushuhudia habari za mwanadamu, kwa maana yeye mwenyewe alijua yaliyomo ndani ya mwanadamu. Hakuwa na haja ya mtu kushuhudia habari za mwanadamu. Mpendwa mpenzi wa Mungu, Yohana 6:14. Basi watu wale walipoiona ishara aliyoifanya walisema, hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni. Kisha Yesu, hali akitambua ya kuwa walitaka kuja kumshika ili wamfanye mfalme, akajitenga, akaenda tena mlimani yeye peke yake. Kristo anafanyaje? Wanataka kumfanya mfalme, anajitenga, anaenda, anaondoka mahali walipo. Maana yeye alipotumwa hapa duniani hakutumwa aje kufanywa mfalme na wanadamu, lakini kuna kazi aliyopewa na Mungu Baba. Walikaa kikao juu mbinguni, ni nani atakayeokoa ulimwengu? Kura ikamwangukia Yesu Kristo. Kwa hivyo yeye anakuja kwa sababu ya kuiokoa na kuikomboa dunia, kumrudisha mwanadamu katika utukufu aliopoteza pale Edeni. Hati ya dhambi iliyoshtaki mwanadamu aje aiondoe. Kwa hivyo mambo ya kushikwa na wanadamu afanywe mfalme kwa sababu ya ishara alizofanya hana hiyo. Pia hataki ashuhudiwe na mwanadamu kwa sababu anajua mioyo ya wanadamu jinsi ilivyo. Baada ya kuwa wamekwisha kukushuhudia, wamekwisha kukuinua, mpendwa mpenzi wa Mungu, hao hao ndio watakao kushusha. Lakini anayepandishwa na Mungu wa kumshusha hakuna. Leo hii huyo Kristo Baada ya kuwa amekataa kuinuliwa na mwanadamu, leo hii ameinuliwa na Mungu Baba na anaishi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Mpendwa mpenzi wa Mungu, ni mwanadamu unafuata ama unafuata mapenzi ya Mungu? Ni mwanadamu unasikiza ama unasikiza mapenzi ya Mungu? Ni mwanadamu anakumotivate jinsi utavaa, jinsi utanyolewa, jinsi utasukwa nywele zako, jinsi utatembea, jinsi utaishi, vile ambavyo unataka ukae. Hata watu wengine kuna mahali hawawezi taka kukaa, kuna mahali wanataka kukaa maana wanataka kuwa associated na hao watu. Hata kuna wengine pia kwa sababu hataki ajulikane kabila lake, atahitaji kuongea Kizungu, lugha za kila aina. Mpendwa mpenzi wa Mungu, ni mapenzi ya Mungu yanayosababisha lifestyle ulio ndani yake huwe ndani yake, ama ni kwa sababu ya watu? Mpendwa, hawatakufikisha mahali, lakini watasababisha usifike mahali Mungu alipokuwa amehitaji wewe mwenyewe ufike. Tahadhari kabla ya mambo kuharibika. Mungu akubariki na Mungu akutende mema. Amen. Amen. Asante.